Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan balagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wajahada fillahi haqqa jihadihi hata atahu al-yaqin. Jamani, nitakuombeni radhi, jana sikupatikana, tulikuwa tuna mtihani. Au kina mama tunaosoma nao walikuwa wafanya mtihani jana. Kwa hiyo inshallah niweni radhi kwa hilo. Tunasoma hadithi nyingine ambayo ni ya 19 katika kitabu chetu cha Arbaini Nawawiya. An Abi Abbas Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas Allah amridhie, qala, amesema kuntu khalfa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nyuma ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yauman faqal, anasema alikuwa nyuma ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam siku moja, Rasuli akasema, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimat, nisikilize vizuri na kufundisha maneno. Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, basi naye atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajiduhu tujahak, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta akujia usoni. Idha sa'alta fas'alillah, utapoomba basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na utapotaka msaada basi utake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam, natambua, anna al-ummata, kwamba watu duniani kote, la yujtamaat ala an yanfauka bishay'in la yanfauka illa bishay'in qad kataba Allahu lak. Tambua kwamba lau watu wote watajumuika ili wakunufaishe na jambo, basi tambua hawatokunufaisha na jambo lolote lile ila lile ambalo ameliandika Allah subhanahu wa ta'ala ulipate. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at, tambua pia kama watu wote duniani watakusanyika, ala an yadurruka, ili wakudhuru wewe, lan yadurruka illa bishay'in kad kataba Allahu alayka, hawawezi wakakudhuru ila kwa jambo lile ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameliandika dhidi yako, yani likufikie la dhara. Rufiyat al-aqlam wa jaffat as-suhuf, tambua kwamba imenyanyuliwa kalamu na zimekauka nyaraka. Nyaraka zilizokusudiwa hapa sio nyaraka kama unavyozijua, inakusudia hiyo lauha ambayo kwamba yaandikwa mambo yote yatopitikana hapa duniani.
Tokea kuumbwa kwa mbingu na ardhi na vilivyomo, yote yameandikwa. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawa azungumza na sahaba wake, amfaidisha faida zifuatazo, kwamba watu wote duniani hata waungane kivipi kwa ajili ya kutaka kujinufaisha wenyewe au wamnufaishe mmoja wao, hawawezi kufikia hali ya kumnufaisha yeyote au wanufaike wao ila kwa lile jambo ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kishalikadiria kwamba watanufaika na jambo lenyewe. Moja hilo. Faida nyingine ni kwamba kinyume chake watu waelewe kama watu dunia nzima watakushanyika ili wamdhuru yeyote pamoja na upweke alionao, basi hawawezi wakamdhuru ila kwa lile ambalo kwamba amelikadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala liwe ni mtihani kwake limpate. Miongoni mwa faida za hadithi hii ni swala la qadari. Hadithi hii imeungana na hadithi kadhaa zilizotangulia. Hapa tutaashiria kipande cha moja ya hadithi zilizotangulia yaungana na hii hadithi inayosema inna ahadakum yujma'u fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Ikaenda hiyo hadithi ikafika pahala kwamba fayursalu ilayhi almalak, mtu baada ya kuumbwa tumboni kwa mama yake, basi huamrishwa malaika aende aliko kiumbe huyo, fayumaru biarba'a kalimat, na akaamrishwa kwa mambo mane, bikatbi riziki, aandikiwe riziki yake, wa ajali, na muda wake wa jambo fulani kulipata, ikiwemo kupatwa na mauti, wa amalihi, na vitendo vyake atavyovifanya hapa duniani, wa shakiyun au saidun, na kuandikiwa yeye atakuwa ni miongoni mwa watu wema hapa duniani au wabaya, au atakuwa miongoni mwa watu watuishi maisha ya ugumu kidogo, hatusemi ya dhiki bali ya ugumu. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hamchagulii yeyote maisha ya dhiki, labda awe yeye mwenyewe ndiye amekuwa ni sababu ya kuingia kwenye dhiki hiyo. Maana katika aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ya'ridhu an dhikri, yeyote ataiishi hapa duniani katika hali ya kupuuza maamrisho yake, kitachofuatia baada ya yeye kuamua kuishi hivyo, fa inna lahu maishatan dhanka, basi atakuwa na maisha ya ugumu hapa duniani. Haitoshi, wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na atafufuliwa kiyamani akiwa ni kipofu. Ndio maana tukakueleza kwamba hadithi hii panaposemwa shakiyun au saidun, Kuna watu ambao kwamba Allah amekadiria kwamba wao waishi hapa duniani kwa ugumu kidogo wa maisha. Kwa hiyo mambo yote yamekadiriwa. Na hadithi hii miongoni mwa faida zake ni kwamba hadithi yatufundisha swala la kadari, na kama tulivyowahi kuashiria kwamba kitabu kinatolewa kinapewa haki sio kama hii tunayoifanya hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe mimi na wewe, ni kwamba kitabu hiki tunakisoma juu juu, sio haki ya kitabu hiki. Maana hii hadithi kuifahamisha, hadithi hii inaingia kwenye mlango wa kadari, na mlango huo wa kadari, kadari imegawanyika vipengele viwili vikuu. Kuna kadari ilahi na kadari kauni. Yote haya naomba yabainishwe, lakini muda haupo. Kwa mujibu wa muda tulionao, tunaigusa hadithi hii kijuujuu, almuradi ili tudiriki mawili matatu yatatusaidia katika swala zima la funga yetu, ingawa ulikuwa umuhimu wa sisi kuashiria yale ambayo ni ya umuhimu kama masuala ya kadari haya. Muda siku utapatikana, tutaashiria. Tuingie katika hadithi ya 21, ani Abi Mas'ud Uqbata bin Amr al-Ansari al-Badri, kutoka kwa Uqbata katika Maanswar, kwao ni Madina, na alishiriki vita vya Badri. Radhiyallahu anhu qala, Allah subhanahu wa ta'ala amridhia, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna mimma adraka an-nasu min kalami nubuwati al-ula, hakika katika yale ambayo kwamba wameyadiriki yamehifadhiwa na watu kutokana na utume wa mwanzo ulionitangulia, yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akusudia mitume waliomtangulia. Ni maneno yepi walioyadiriki? Idha lam tastahi fasna ma shi'ta, ikiwa wewe hukuona haya basi lifanye ulitakalo, lakini usubirie moto. Hadithi hii inatufundisha faida nyingi sana, faida nyingi sana. Kwanza, faida ya kwanza ni kwamba haya ni miongoni mwa sehemu za imani, lazima tuwe na haya. Bali katika hadithi nyingine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema al-imanu, imani bid'i wa sabini shu'ba, imani ni makundi zaidi ya 70. Alaha, kundi la mwanzo lililo juu kabisa, kalimatu la ilaha illa Allah, wa adnaha, na kikundi kilicho chini kabisa, imatatul adha an tariq, ni kuondoa udhia njiani. Wal haya, na haya shu'ba min al-iman, na haya ni kundi miongoni mwa makundi ya imani. Hadithi hii tutaiona huko twendako. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha kwamba yeyote ambaye atakuwa na imani, atakuwa na haya, hii ni ishara kwamba ana imani, maana anachelea kufanya baadhi ya mambo, na yatufundisha kinyume chake kwamba yeyote atakayekuwa hana haya, imani atakuwa kajivua, ndio tukamuona akafanya lolote lile mbele za watu. Na miongoni mwa faida za hadithi hii ni kwamba yeyote yule ataye Jitoa haya, basi ipo hatari kwamba kesho kiamani aweza kaingia hasarani. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tuepushe mimi na wewe tupate kuepuka shari za kesho akhera. Tunakoma kwenye hadithi ya 21 hii tuliyoitaja, tuliyoisoma. Kama kuna swali lolote lile tunakuombeni liulizwe, na kama halipo tutakoma hapa kama ilivyo kawaida yetu, endapo swala litakuwa halipo. Ishara zaonesha wazi kwamba hakuna swali, hivyo twaweza tukakoma hapa. Lakini kabla ya kukoma na kutakeni radhi kwa yale yaliyopitikana jana, tulikuwa tuna mtihani katika durusi za kina mama, sababu tunawasomesha na wanafanya mtihani kabisa. Pia naomba radhi, naomba udhuru kwamba Jumanne pia nitakuwa sihudhurii, sababu tutakuwa mtihanini, watakuwa wana mtihani kina mama hawa. Jumanne wanafanya mtihani wa pili, tena nitakuwa sihudhurii, niweni radhi. Na Jumatano kama kawaida yetu tunaye Sheikh anaendesha darsa. Darsa itakuweko Jumatano ambayo sio mimi, ni ya Sheikh, ataendesha kuhusu fawaidi za Ramadhani. Kwa hiyo nimeomba udhuru kwamba Jumanne sitokuwepo, ama kesho Jumatano, Jumatatu nitakuwepo, kesho nitakuwepo. Kwa hiyo Jumanne tena watakuwa wana mtihani kina mama, mimi ndio ninao usimamia huu mtihani, mtani wa radhi na kuwa nipo nje ya eneo hili.
Inshallah.
Kwa hiyo subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.